Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji. Happy Sabasaba Day. Karibu ili niweze kuwapakulia mapochopocho ya habari ambayo nimeweza kuyakusanya kutoka kwa taifa lako la Kenya. The revolution ambayo iliweza kuanzishwa na vijana wa Gen Z sioni ikienda kuisha hivi karibuni. Vijana hawa waliweza kuanzisha mapinduzi, revolution, mabadiliko kuelekea kwa serikali ya Bwana Ruto, wakisema kwamba kuna mambo ambayo yanafanya hayapaswi. Walianza na finance bill, sasa hivi wanasema kwamba Ruto must go, he has to resign. Japo President Ruto mnamo siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 6, yani mwezi wa 7 kuniradhi, mwaka 2024 aliweza kuwanunua baadhi ya vijana na akaweza kutumia mtindo ambao unaitwa divide and rule. Bado hajaweza kufanikiwa. Let me tell you the truth, hajaweza kufanikiwa. Mbona nasema hivyo? Hii leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024, yani 77 day, vijana wote kote nchini waliweza kupatana katika uwanja wa Uhuru Park jijini Nairobi, wengine Kamkunji, kuweza kukumbuka wale vijana ambao waliweza kuuawa na serikali ya Bwana Ruto kipindi ambapo walikuwa wanapigana kabisa na Finance Bill 2024. Wasanii ambao waliweza kualikwa kuwatumbuiza vijana wa Gen Z ambao waliweza kufika pale zaidi ya 20,000 waliweza kushtuka kipindi ambapo walikuwa wanataja yale majina ya wale wapendwa zetu ambao waliweza kupigwa risasi na maafisa wa serikali wakafa. Kipindi ambapo wale wasanii walikuwa wanasoma yale majina kama heroes, vijana wa Gen Z na wao walikuwa na reply aje, Ruto must go. Let me tell you, sijui ni kitu gani President Ruto atakifanya ili kuweza kuteka nyoyo za vijana, but according to me, kitu ambacho ataweza kukifanya ili kuweza kutuliza nyoyo za vijana ni kuweza kuresign. Just imagine msanii anataja jina la yule ambaye aliweza kufariki, maybe mfano tuseme Rex Masai, unasikia wananchi wanasema kwamba Ruto must go. Kennedy Odongo, Ruto must go. Yule msanii anawaambia tafadhali sema viva, wale wanamwambia sisi ndio kukuambia tunasema Ruto must go. Sikiliza hapa hivi.
Kelvin Madanga, Chris Gitonga. Tunasema viva jamani. Haya, huyu alikuwa 12 years old. Kennedy Onyango, viva! Rex Masai, viva! Matthew Njoroge, viva! Kevin Mawasi, Bisley Kogi, David Shage, viva! Erickson Chalo Motisia, Ibrahim Kamau Chiro, Bibi Elias Scott, Emmanuel Giggs Tata, viva! Joshua Obati, viva! Clinton Mwavali, viva! Kennedy.
Nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii vijana wanasema hivi, kitu ambacho kinaweza kikawapea furaha ni utawala wa Kenya Kwanza kuweza kuondoka mamlakani. Utawala ambao hauna projekti uweze kuondoka mamlakani. Vijana wanasema kwamba kitu ambacho kinaweza kikawapea furaha ni Kenya iweze kutangazwa kwamba tumerejea kwenye uchaguzi. Sasa hivi sio kesho, tuweze kuwachagua wale viongozi ambao wako na maono. Yaani tuwe kama taifa la United Kingdom. United Kingdom, once wananchi wa taifa hilo wameweza kupoteza imani na viongozi ambao wako mamlakani, wao wanaitisha uchaguzi, wanaenda wanapiga kura. The same way waliweza kupiga kura, I think ilikuwa ni siku ya Ijumaa ama Jumamosi, wakaweza kumuondoa Wakaweza kumuondoa Prime Minister aliyekuwa mamlakani, wakamuleta mwingine yule ambaye wanahisi kwamba atawafanyia kazi. That is what Kenyans are asking for. Tukitoka upande wa Uhuru Garden, Uhuru Park, not Uhuru Garden, Uhuru Park, ladies and gentlemen, mahala ambapo vijana zaidi ya 20,000 waliweza kufika. Tukielekea katika kanisa la Bibili, ili kanisa la Catholic upande wa Nairobi, unajua nimeweza kulisahau kidogo, lakini utaweza kuniwia radhi niangalie tu notes zangu mbio mbio ili tusije tukazungumza kanisa tofauti hapa hivi. Sitaki tuweze kuzungumza kanisa tofauti. Vijana walikuwa wamekongamana pale ili kuweza kuombea roho za wale ambao waliweza kuuawa na maafisa wa polisi na serikali hii. Pastors wa Kikatoliki waliweza kuandaa misa takatifu ya kuweza kuombea wale ambao waliweza kuuawa. Kanisa la Holy Family Basilica upande wa Nairobi Catholic. Kitu ambacho kimeweza kunifurahisha, Pastor kipindi ambapo alikuwa anamalizia malizia aliweza kuwaombea Wakenya, akaweza kuombea roho za wale ambao waliweza kuuawa na maafisa wa polisi kipindi ambapo walikuwa wanapigania taifa letu la Kenya. Hawakukuwa na makosa, ladies and gentlemen. Makosa ambayo walikuwa nayo ni kuweza kupigania haki ya taifa la Kenya. Lakini pastor aliweza kuwaombea akisema hivi, tunaomba roho zao sisipumuzike hadi kipindi ambapo haki ambayo vijana wa Gen Z wameanza kupigania katika taifa la Kenya itakapopatikana. Kipindi ambapo haki itakapopatikana, ndiposa roho za kina Rex Masai, roho za kina Kennedy Odongo ziweze kulala. Lakini sasa hivi hizo roho za wale ambao waliweza kuuawa zaidi ya 40, sisi wapee amani viongozi ambao wako mamlakani mpaka kipindi ambapo Wakenya watapata haki. Msikilize, sio mambo yangu ambayo ninazungumza.
Now to you all who gathered here, may the Lord God Almighty, the King of Kings, be with you, preserve you, and keep you safe. Even in this week, as we step out into uncertainties, may the Lord, the King of Kings, the creator of the universe and the sustainer of it, be by your side and calm down every situation. And may the blood of the victims that you've remembered today never dry until enduring, everlasting, genuine change happen in this country. And may the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be with us now and forever. Just so that you know, there is a good friend who came here filled with anger and emotions. We guided him out, not commando style, but in a pastoral way. You know, when the pastor wears this, he's very pastoral and soft, isn't it? So we guided him quietly, and we took him to a room for settling. You saw him come back here as we were praying for Mama Carlton and the cousin and the brother. So he's come, he continued and was part of this service. Let no one think that anything was done to him. It's just that that demonstrates to you the anger, the pain the young people have when things are not going right. And we will not keep quiet and we will not be silent until change happens. Amen?
Umeweza kusikia wapenzi watazamaji. Hivyo hata pastors, bishops wa Kikatoliki wanatuunga mkono tuweze kulikomboa hili taifa la Kenya. Kumbuka pastors, nanyi kipindi ambapo serikali inaongeza ushuru, ile tithe ambayo Wakenya wanatoa kanisani huwa inapungua. Hata nanyi maafisa wa polisi wale ambao mnatuua kipindi ambapo tunapigania taifa la Kenya, kumbuka nanyi mnapiganiwa. Kamshahara ambako mnalipwa sio kale ambako mnahitaji. Serikali iliweza kuwadanganya chini ya siku 100 Watawaongeza mishahara, watawajengea zile nyumba ambazo mnalala. Wamejenga. Kwa hivyo vita ambavyo vijana wa Gen Z wameweza kuleta, ingekuwa ni vizuri nanyi muweze kuwaunga mkono. Kama ni kuingia kwa uchaguzi tuweze kuingia. Kutoka upande wa Uhuru Park, ladies and gentlemen, kipindi ambapo niliweza kusikiliza, nikasikiliza, unajua kazi yangu mimi mwanahabari ni kuweza kutega sikio ndi I pick some points ambazo hawa vijana walikuwa wanazungumza. Point number 1, vijana hawa waliweza kusema hivi, they are not going to surrender until they achieve their agendas. Agenda number 1, wamesema kwamba hawaendi kuacha hivi vita mpaka siku ambayo watamaliza utumwa katika taifa la Kenya. Unajua utumwa ni kipindi ambapo mtu anakutumia yeye aweze kufaidika. Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, taifa letu tuko na utumwa kivipi? Taifa letu tuko na utumwa mahala ambapo viongozi wanatutumia wao waweze kubenefit. Wanakuja watuomba kura, badala ya kwenda kutuwakilisha bungeni wanaenda kutetea tumbo zao. Unanielewa? Utumwa huko hapa, sisi ndio tunafanya kazi, wanatoa tax kubwa, wanaenda kujivinjari. So wamesema kwamba they are not going to surrender until utumwa uweze kuisha. Wakenya wameweza kusema hivi kutoka Uhuru Park, wamesema kwamba they are not going to surrender until haki zetu ziweze kutetewa. Haki zetu kama vile za maandamano, katiba inasema tuweze kuandamana. Mahala ambapo tumeweza kuona ni kubaya. Haki zetu kama vile za kuweza kuzungumza, haki zetu kama vile za kuweza kufanyiwa kazi na serikali. Hatuendi kunyamaza mpaka haki zetu ziweze kutimizwa. Haki zetu sisi vijana, serikali ambayo tumeweza kuichagua itutafutie kazi. Hatuendi kutulia mpaka tuweze kupewa kazi. Vijana hao wamesema kwamba tulinde katiba, tusiruhusu katiba yetu iweze kudukuliwa. Mtu anaharibu katiba, anachagua viongozi kinyume na katiba. Wamesema hivi, we are not going to surrender until overtaxation iweze kuisha, kutolewa ushuru mwingi, kuwekewa taxes zenye hata hazina maana. Tunadanganywa kwamba tunatolewa ushuru tuweze kujengewa nyumba zenye hata hatuoni zinakuja kwenda wapi. Wamesema they are not going to surrender until William Ruto has gone. William Ruto go. Wanasema kwamba they want him to resign. That's why uliweza kuwasikia vijana hawa wa Gen Z kipindi ambapo yule msanii alikuwa na wataja majina ya wale wapendwa zetu ambao waliweza kutangulia mbele ya haki, wanajibu Ruto must go. They have said that they are not going to surrender until corruption imeweza kuisha katika taifa letu la Kenya. Viongozi wote ambao wameweza kuiba mali ya Wakenya wakamatwe, warejeshe zile pesa. Finally walisema kwamba hawaendi kuacha haya mapigano, hivi vita, mpaka kipindi ambapo utawala wa kimabavu utakoma katika taifa letu la Kenya. Utawala wa kimabavu ni pale ambapo unapata kwamba serikali inataka kutubebea akili ikituambia kwamba hamna uhuru wa kuandamana. Serikali inatubebea akili ikituambia kwamba wao wanataka kutuongezea taxes tusiandamane. Huo ndio utawala wa kimabavu. What is your take, ladies and gentlemen? Tafadhali piga subscription, tupatane kwa kanda ijayo.